Habari na karibu sana, this is Ofmae Cad. Kama tulivyoahidiana somo lililopita tulisema kwamba tutatafuta item alafu tutaichora. Leo tutaanza na hii simple drawing and then huko mbele tutazidi tutaendelea kuchora complex drawings. Kama unavyoona hii tutachora kwa kutumia AutoCAD, tutaonesha dimensions, tutaonesha jinsi gani unaweza kupima hivi vyote, jinsi gani utaweza kutengeneza dimensions zako vizuri zionekane vizuri kwenye mchoro wako kulingana na scale yako ambayo utatumia na vitu vingine. Moja kwa moja tuanze kuchora mchoro wetu huu. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kuchora ni kusave file yako. Jinsi ya kusave nitakuonesha hapa. Ukishafungua new document, let's say hapa tumefunga hii. Okay, unapoanza new drawing na start new drawing pale, utafungua pale ile drawing itaandika jina lake pale juu. Lakini unachotakiwa kufanya wewe ni kusave. Utafuata hii icon hapa ambayo inaitwa save. Save the current drawing. Uta save au kama ukitaka kusave, yes, this is the first time ukiwa una save, au uta press Control S kwenye keyboard yako. Okay, tunaanza hapa, tuna save ili file letu tujue kwamba tutaka kulifungua siku nyingine tutalipata wapi. Uta save pale, itafungua hiyo. Ikishafungua, najua hapa sasa ni matumizi ya kompyuta, sio AutoCAD. Baada ya kufungua hapa ni sehemu gani tunataka tu save file. Procedure zote za kusave file zinaenda sawa sawa tu kama mafaili mengine ukitaka kusave. Kwa mfano hapa sasa hivi save in, hapa ukisoma hapa inasema save in document, tunachagua sisi sehemu gani tunataka tuisave. Okay, let's go and save it on a desktop. Aha, desktop hii hapa. Yes, kwa hiyo file yetu ipo kwenye desktop. Hapa tuta rename, tutaandika ni jina gani unataka kusave hilo file lako, uliite vipi. Let's say tutorial number 1. Tutorial number 1. Hapa chini unaposoma files of type, hapa sasa utachagua. Hii ni 2018. Unataka kusave mchoro wako ili ufungue na AutoCAD ya ngapi? Kama mchoro wako utasave hapa na AutoCAD 2018, ina maana version za chini zile zitashindwa kufungua AutoCAD. Kwa mfano ni kuanzia AutoCAD ya 2017 kuja chini zitakuwa haziwezi kufungua ile file. Utaweza kufungua faili hilo 2018 kuanzia 2018 na kwenda juu 2018, 19, 20 mpaka latest one. Lakini zile zote za chini hutaweza kuifungua ile file, itakuwa inagoma, inasema kwamba litakuletea errors. Of course yes, but hata hivyo pia ipo software inaitwa ni DWG converter, something like that nafikiri. Inabadilisha, inaweza kuconvert kupeleka drawing kutoka kwenye version moja kwenda version nyingine. This is not a topic today. Let's go to another issue. This one which we are dealing with tutorial number 1. Okay, hapa tutasave kama current drawing kwa sababu AutoCAD hii 2018 ni ya zamani, sio mbaya. Utasave hapa AutoCAD 2018, uta press once pale save. Next time utaka kusave file yako utabonyeza tu hapa kwa sababu itakuwa inaendelea ku save current drawing. Lakini utaka kubadilisha save labda name or whatever, utakuja hapa save as. Hii tutorial itatokea hapa, utataka ukibadilisha jina hapa ita save drawing nyingine mpya, lakini hii ya mwanzo itabaki itaendelea kuwepo hapo. I don't know if you get me or not. Uhuru ni wako, unaweza kuuliza maswali hapo chini kwenye comment. Twende upesi upesi. Ukitaka kuchora kitu chochote lazima kwanza uingize units. Utapress kwenye keyboard yako UN and then utapress enter. In other way unaweza kuja where here menu bar, utakuja hapa kwenye format, utakuja hapa units, halafu utaweka pale precision za units zako nataka zionekane vipi ukipima, sio kwenye dimension. This is not about dimension, this is all about drawing units. Okay, here is a inches. Utachagua sasa nani zako. Mi mara nyingi huwa natumia tu millimeters kwa sababu ya item ni ndogo, let's use it. Let's use millimeters. Hapa hatutoelezea sana kwa sababu tulielezea kwenye introduction ya AutoCAD. Kama bado hujatazama video yetu, unaweza kwenda kutizama kule na kuona tulielezea vitu vyote jinsi gani unaweza kutengeneza units zako. Sawa. Tunajua moja kwa moja hapo units zetu ni ngapi? Units zetu ni nini? Millimeters. Let's go to our item. This is our item. Item yetu tunasema mstari wa chini kabisa huku ni ngapi? Ni 13 millimeter. Okay. Let's go fast fast. Line pale to press L au uta command line yako, Mstari wa chini 13 mm, uta press enter. Utakuja utaangalia hapa. Hapa mpaka hapa ni 5. Okay. Let's go from here to here, it's 5. Okay. Alafu hapa atakwambia hii itaenda 137. Okay. Let's stop here. Uta press enter yako. Utakuja hapo utaona hapa ni 5 na hapa ni 5. Kwa hiyo mstari huu tunaweza tukuchukua mstari huu tukauleta hapa. Utafanyaje? Utaselect line yako kisha utacopy, utachukua hapa utaleta hii hapa, uta press enter. Zipo namna tofauti tofauti ambazo unaweza kuchora mstari kwenye angle. Namna hizo nitakuonesha hapa sasa hivi ni jinsi gani unaweza kuchora mstari kwenye angle. Okay, nitazima grid hiyo. Nitakuja hapa nitaweka dynamic inputs on and off. Somo lijalo tutasoma hizi zote kazi yake zinazofanya hizi hapa chini hizi kwenye status bar. Okay. Now let's go to line. Once you want to draw the line, hii tunaambiwa kwamba kutoka hapa mpaka hapa, let's say hii hapa ni 137. Okay. Hapa 137. Sawa. Hapa nitachora upesi upesi kitu kinaitwa extension lines, specify angle 137, enter. What the hell? XL angle, okay, 137. Okay, nitachora hiyo hapo, nitapeleka pale. Nitakuelezea, usiwe na haraka, nitakuelezea, utaelewa jinsi gani nimefanya hapo, halafu utajua jinsi gani utakuwa ufanye. Sawa. Nitazima ile dynamic input yangu ili niweze kuchora haraka haraka. Ukija ukipima kutoka hapa mpaka hapa itaweka 43. Dynamic input, let it be off, on, off. Okay. Ukija ukipima hapa dimension angle 133. Why? No, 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 no. From here to here is 133. Did I make it wrong? Of course, yes. Let's go and do it again. XL angle 137. Enter. Here. Dimension angle from here to here. Dimension angle. Okay. This is why it was okay. Sasa hapa unaweza kuona kitu. Ukija ukiweka hii hivi, line nyingine tunachora hapa, extension line angle 133. Okay, tuta break hii, tuta break na hii. Okay, ukija ukipima hapa hapa na hapa utapata 137. Sawa. Kitu ambacho nataka nikuelewesha hapo upesi upesi ni kwamba hii item yetu hapa inasema kwamba hii hapa angle ni 137. Kutoka hapa mpaka hapa ni 137, kutoka hapa mpaka hapa ni 137. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ufanye ni kucalculate kwamba unatakiwa uchore mstari kutoka hapa ulioenda hivi ni 137. Na tunajua kwamba kwenye units zetu huku tulisema kwamba hapa ukienda kwenye tutorial yetu ya kwanza, ama kama ukitaka kwenda upesi upesi kwenye tutorial yetu ya kwanza, nitakuwekea nani hapo, utaklik hapo, utaklik maeneo hapa ambapo utaona link hapo juu, utaona link, utaenda kusoma kwenye introduction yetu Tumeonyesha jinsi gani unaweza kutengeneza hizi units. Na hapa units zetu tulifanya default ilikuwa ni clockwise. Kwa hiyo inahesabu angle kutoka kulia kwenda kushoto. Ndio maana tulipochora extension line yetu hii unayoiona hapa, tulichora kuanzia hapa kuja huku clockwise. Does it mean hapa ni 0? Kwa hiyo tulichora kutoka hapa mpaka hapa kuja huku ni 137. Ndio maana hii ikawa inatupa 133. Lakini kutoka 0 ukichora anti-clockwise kutoka 0 kutoka ukichora ukisema hapa iwe ni anti-clockwise itachora kutoka huku kuja huku. Sawa? Sasa hapa kitu ambacho unatakiwa ufanye, nitakuonyesha sasa jinsi namna gani unaweza kuchora mstari ambao upo kwenye angle. Sawa. Utawasha hii dynamic input yako, itakuwa on, utachora line, utapeleka pale mwanzo, afu utachora line, utazima hii orthographic yako, utaweka line, utaiona jinsi gani inavyobadilika. Utazungusha zungusha, uta observe hapo angle zinabadilika. Jaribu kuangalia vizuri hapo, hapa palipotokea rangi ya blue sasa hivi. Hiyo ni length, utakapoona hapo kwenye blue, hiyo ni angle. Kwa hiyo pale hapo una namna ya kufanya. Nikifanya hivi nabonyeza tab, itabadilika length. Ukiongeza length unaona inabadilika. Ukipress tab again, keyboard tab pale kwenye keyboard utaona ina change. Inabadilika pale, angle inabadilika kadri inavyozidi kubadilisha angle. Sawa. Escape once. Alafu tutakuja sasa. Tushajua kwamba hapa ina maana kutoka hapa hii angle hapa ni 90. 90 tukija tukitoa huyu 137, calculator hii hapa kwenye utilities tuna somo letu pia linaelezea kuhusu utilities zote hizo jinsi gani zinafanya kazi. Unaweza kupitia kwenye utilities na AutoCAD kwenye masomo yetu ya nyuma ambayo tayari tumeshajifunza, utatumia pale. Tutaona kwamba 137 ukitoa 90 ni sawasawa na 47. Okay, kumbe ni 47. Ina maana kutoka hapa mpaka hapa ni 47. Ukichora 47 hapa, ina maana itakuja engo yako itakuwa ni 133. Kwa hiyo tunachotakiwa tufanye ni hii, tutachora hiki kipande hiki hapa kutoka hapa mpaka 100. Wait, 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 tutachora line tena hapa. Kushachora line hapa, ina maana tunataka tupime engo hii hapa, hii kutoka hapa 0 mpaka ifike somewhere ili ije itupe 137 upande huu na huku 137 upande huu. Tukishapata 137 upande huu, ina maana 137 upande huu haina shida, tutakuja tutamira tu halafu tutaipata. Okay. Uta press line, uta press L keyboard, shortcut ya line. Utakuja utajifunza shortcut zote zinafanywaje. Okay, sasa kutoka hapo hapa tuweke ngapi, engo iwe ngapi ili baadaye tukija tukipima iwe ni 137 hapa. Ukichora line hapa, straight line hii, hiyo ni 90. Ina maana ukichora line nyingine 90 tujumlishe ngapi ifike 137? Okay, tunajua kwamba ni 47. Basi kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa engo itabidi iwe ngapi? Uta press tab yako inatakiwa iwe ni 47. Uta press enter. Kama engo ushaandika ni 47, do not press enter first. Uta press nini? Tab yako. Utaona sasa hii line haibadiliki angle kwa sababu huku angle umeshaweka 47. Ukipress tab again hapo unaweza kubadilisha angle. Labda nataka kuweka 45 itabadilika. Ukipress tab again unakuwa umelock ile 45 yako unachora hapo hapo. Sasa hapa inabidi tuingize, uta press tab again tutaweka 47. Uta press tab again, tunataka kuangalia sasa length ya hii line yetu ni ngapi? Okay, kumbe length ya hii line ni 4, sawa. Utakuja pale length uta enter 4 and then uta press enter. Enter again. Okay. Kwa hiyo kumbe pale tayari umeshapata 137. Ukija ukipima hapa dimension angle, tulishajifunza jinsi gani unaweza kutumia annotations, jinsi gani ya kupima kutumia angle. Ni rahisi sana, unaweza kujifunza kwenye AutoCAD yetu. Hii hapa tayari tumeshapata ni 137.
Na hapa pia alituambia ni 137. Kwa hiyo okay, tunaona kumbe okay ni sawa na tupo sahihi kabisa. Yes. Utafuta hii hapa. Ukishafuta ina maana ukija ukipima hii hapa na hii hapa zote zinakuwa zipo sawa. Utadelete hiyo and then utakachofanya utaselect ile pale, utakuja utamirror. Shortcut ya mirror ni MI. Kama unataka kutumia utatumia hii hapa modify tool. Tumeshaelewesha jinsi gani zinafanya kazi. Unaweza kwenda kule ukaangalia modify tools zinafanyaje kazi. Kwenye somo letu tayari tulishaelezea. Okay, ukisha mirror pale, ukiwa una mirror mara nyingi hakikisha kwamba ortho mode yako inakuwa ipo hii hapa, ortho mode inakuwa ipo on, ili usiwe una bahatisha bahatisha. Utapeleka juu pale, uta press enter. Okay, kitu cha mwisho kinachotakiwa ni kufunga tu line yetu, kwa sababu tunajua shape yetu ipo namna hii. Kwa hiyo ina maana okay, ukichora hapa, ukija ukichora hapa na huku na huku, ina maana line itakayounga hapa mpaka hapa itakuwa moja kwa moja ni 7. Sawa, uta press line yako L keyboard pale, enter. Ukishamaliza hizi tulikuwa tunafanya tu. Ukishamaliza utakuja utaingiza dimensions zako hapa. Utakuja hapa utapima hapa kutoka hapa mpaka hapa ni ngapi? Hapa inasema ni 7.5. 7.5. Okay, no problem, we'll deal with that. Unakuja unapima align dimension, utasema 4, utasema 4. Hapo narudia tu kubonyeza enter, kwa sababu ukibonyeza enter kwenye AutoCAD inakupa previous command. I don't know if you get me, but it's better if you get me. Okay. Shamaliza hapa. Hapa kwa nini imetuletea 7.5? 7.5 hapa huyu alichokifanya itakuwa ni ameweka precision ambayo ni yani ameweka round off. Is it round off? No, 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 no. Why this one it has came 7? There should be a problem in this one, kwa sababu ukifuata hatua zote hapa ipo 137, hapa ipo 137. Kwa nini hapa itokee 7.544? I don't know why, but mimi nimefanya procedure zote kwa sababu kwenye dimension unaweza ukabadilisha tu hapo, kwa sababu ile sio AutoCAD drawing. Unaweza ukafuta ukaweka 7 ukamdanganya mtu ikaonekana kwamba hii ni 7, lakini in reality ukichora hivi kama ulivyochora haitakuja 7, itakuja 7.5440. Okay. Mpaka sasa hivi tumeshajifunza jinsi gani unaweza kuchora hii item na jinsi gani unaweza kudimension. Tunaenda upesi upesi kwenye kudimension. Ukitaka kuchange dimension zako, scale au na kitu kingine, utakuja hapo kwenye annotation, utakuja kwenye annotation. Wow. Text style standard pale, uta click once and then dimension style manager itafunguka. Otherwise unaweza ku press D afu ka press enter, dimension style manager itafunguka pale. Ikishafunguka utaenda pale kwenye modify, unataka dimension style yako iweje? Let's say text zetu ziwe 0.5, 0, whatever, inategemea na scale yako ambayo unataka kuchora. 5. Fuata steps zangu, utaona ni jinsi gani dimension zako nawe zitakazobadilika. 0.5. Hii hapa inabidi wewe unarudia rudia jinsi gani. 0.5. Text should be above as always. 0.5. Kwa kawaida text inabidi ziwe ni text inabidi size yake ni 2.5 up to 3 millimeters. Kwa hiyo hapa sisi tunaweka tu hivi ili mradi mchoro wetu upendeze, lakini kwenye standards hiyo ndio inayotakiwa kuwa. Sha close, umeona hapo? Hii sasa hivi inaniambia 8 kwa sababu umesha round off. Okay, uta change dimension, uta modify text 0.5, 0.5 from original, let's say 0.1, no problem. Arrow size, breaking mark 0.1, 0.1, no problem.
1. Hapa najaribu kuweka tu ni jinsi gani. Close, okay. Jinsi gani at least kidogo ionekane kama hii item hapa. Kwa hiyo hapo moja kwa moja kabisa utaona kwamba item tuliochora sisi na huyu jamaa zinaenda zinafanana, lakini hapa itakuwa amecheat kitu kidogo. I'm not sure if atakuwa amecheat au vipi, lakini ukichora wewe itakuletea ni 7.555, 7 point something. Let's go here, we can change this into precisions. If you put this precision and then itakupa hapo kama ni 7.5440. Kwa hiyo usiogope, itakuwa umechora tu sahihi. Mpaka hapo nikukaribishe sana kwa somo letu tutakalofuata. Somo tutakalofuata tutaelezea dimension vizuri, jinsi gani unaweza kubadilisha dimension, kuweka vile unavyotaka. Hapa tumeenda upesi upesi ili mradi item yetu ambayo tumejifunza leo kuchora ifanane na mchoro wetu. Asante, nikukaribishe sana kwa somo lingine litakalofuata. This is Ofmae Cad.